Tunajua ya kwamba katika maisha haya tunaoenda ulimwengu huu ni maisha mazito na ni maisha magumu kwa wote ambaye zaidi ya yote ambaye hawajampokea Yesu ama kumjua Bwana, na hata pia kwa wale wanaomjua Bwana ambaye hawajakubali kukombolewa, pia maisha yao inakuwa mazito. Lakini kama vile mnakumbuka last week ama wiki iliyopita, tulijifunza habari ya hatari inayopatikana na kutotii, na leo nataka tuangalie baraka. Ujumbe wangu ni baraka zinazopatikana katika kutii Mungu. Unapokumbuka msikilizaji, tuliongea Adam na Eve katika kitabu cha Genesis 3, tuliona na kwamba mambo iliwaendea mraba kwa sababu walivunja ile sheria iliyokuwa imewekwa na Mungu, na Mungu hakuambia pole kwa sababu mmevunja sheria, sasa muendelee kukaa tu kwa sababu mlivunja sheria, lakini maybe hamkujua. Mungu aliwahukumu kwa sababu sheria Mungu akiweka, usipoitii hiyo sheria ama usipoitimiza, ni lazima italeta maafa, italeta matatizo katika maisha ya kimwili na katika maisha ya kiroho. Sasa mpendwa, tunapoenda kuangalia tukaona ya kwamba mile Kaini alikuwa ameonywa na Mungu na kuulizwa, kwa nini Kaini unagabaika moyo wako, na kama ungetenda mema si ungekuwa na haki mbele za Mungu? Tukaona unapotenda mema unakuwa na haki, lakini unapoghairi hauna haki mbele za Mungu. Na hivyo mambo yako yote, hata kama unajifanya unapenda Mungu, hata kama unaomba na unavunja sheria ya Mungu, lazima kwanza upitie kwenye kuadhibika. Lakini unaporudi katika Bwana na ukubali kutenda sheria zake, kuna baraka katika kutii. Hivyo ndio nimesema leo nazungumza baraka zinazopatikana katika kutii Bwana. Nataka tunapoendelea kwanza tusemewe katika kitabu cha Genesis hapo 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, na Mungu atatubariki. Kitabu cha Mwanzo ni 6 kuanzia 1 mpaka 10, na Mungu atatubariki. Elewa tunazungumza, msikilizaji, kama ndio umejiunga nasi katika runinga, katika Facebook, katika kila mahali unatujiunga nasi, tunazungumza habari ya baraka zinazopatikana katika kumtii Mungu. Welcome.
Basi tutasoma neno la Mungu katika Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni mwa nchi ya, wacha nirudie. Biblia inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona na wana wa Mungu waliona na binti za wanadamu, na kuwa ni waliona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, na wakajitwalia wake wa. Asante. Wacha nirudie vyema, nimepata mwangaza. Asante. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu na kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu Haitashindana na wanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuweko duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana
Bwana akaona ya kuwa maovu yamekuwa
maovu ya mwanadamu Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu
mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema,
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kuwa nimewafanya.
niliyemuumba mwanadamu, Lakini akapata
Nuhu Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Okay. Bwana akalibariki neno lake
Amen.
na Mungu akatende mema. Mpendwa, katika baraka za kutii tunaona wanadamu vile walivyokosa ulimwenguni na yale mambo aliyotenda mpaka Mungu akaghairi kwa nini akamuumba mwanadamu. Na Biblia inasema ya kwamba Nuhu akapata kibali machoni pa wanadamu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nuhu alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu ambaye anatenda haki ya Mungu bila kuvunja sheria zote ambazo Mungu alikuwa ameziweka. Na hivyo Nuhu peke yake akapata nafasi hii ya kuambiwa na Mungu, jenga safina. Msikilizaji, mambo hayakuwa rahisi kama vile unavyofikiria kwamba tunaposema safina unafikiria ni mambo ilikuwa rahisi, lakini ilikuwa mambo mazito. Ukielewa na kwamba Nuhu anaambiwa jenga safina lakini hana msumari. Nuhu anaambiwa jenga safina lakini hana mti wake. Nuhu anaambiwa jenga safina lakini yeye si fundi. Lakini kwa sababu ya kutii kwake Mungu, Nuhu akaamua kulijenga safina. Kwa kutii kwake, wengi alipokuwa anawaambia Nuhu enzi ile tujenge safina, wengine walimcheka, wengine waliona upumbavu, wengine waliona kutokuwa na kazi kwa Nuhu ndio inamsumbua, ndio anafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa sababu anaposema mvua itakuja inyeshe, watu wanashindwa, itanyesha mvua gani hiyo ambayo itapita milima na ipite miti? Maana tangu mwanzo kuona kwao kwa mvua, waliwahi kuona mvua inanyesha kama vile wewe mwenyewe umewahi kuona wewe mwenyewe ile mvua umewahi kuona mingi, na ikawa ilikufika kwenye magoti, lakini hakujawahi kuonekana mvua ambayo inameza miti, inanyesha mpaka inapaa juu ya miti. Na hivyo ingekuwa ni vigumu hata kama hata Nuhu kuelewa vile Mungu anavyomaanisha ya kwamba kutanyesha mvua ambayo itakuwa kubwa zaidi kiwango la kwamba angelimwambia Nuhu aende juu ya mlima. Lakini garau mambo haya Nuhu anaambiwa, Nuhu anakubali kwamba Mungu akisema anasema, na Mungu hawezi kabadilika kama vile amesema. Na hivi hata Nuhu alikuwa anaambia watu kwa ujumbe wake wa kuhubiri, kisoma hiyo sita yote, ya kwamba Mungu habadiliki, acheni tujenge safina. Lakini wale wanadamu kwa vile walikuwa waasi, kwa vile walikuwa hawana haja na ufalme wa Mungu, dhambi ilikuwa inawatawala akilini mwao, hawangeweza kuungana na Nuhu ili wajenge safina. Na hata wale mpendwa usikilizaji unaonisikiliza, inakuwa ni vigumu sana kwetu hata tukikueleza utubu dhambi, jehanamu umewashwa.
Utaona kwamba ni kama mambo tunaongea ya ndoto zetu, utaona ni kama kwamba ni jambo tunakuletea la kukushtusha, lakini ni vyema uelewe ya kwamba jehanamu iko na inangoja kila anayeasi sheria yake Mungu. Nuhu akakubali kwa sababu yeye alipokubali, Biblia inasema katika kitabu cha Genesis 7 hapo mwanzo mpaka 3, inaongea vizuri sana na tutasoma ya kwamba wakati Nuhu alijenga ile safina kwa shida, kwa sababu wanadamu wamekataa kumsaidia. Safina haikujengwa kwa siku moja, safina haikujengwa kwa mwezi moja, safina haikujengwa kwa mwaka moja, kwa sababu wanadamu wote walighairi na wakaenda shughuli zao. Na hivyo hata waleo msikilizaji, tunasema njooni kwake Yesu anawaita. Njooni kwake Yesu, maana ulimwengu unakuja kuangamizwa, lakini hata wewe unazidi kughairi msikilizaji. Unaona kama mambo ulio nayo ndio ya muhimu sana katika dunia. Hata enzi hiyo wewe, kuna watu walikuwa matajiri sana, walikuwa na vitu vingi, walikuwa na mali, walikuwa na magari, walikuwa na manyumba marefu wamejenga, lakini ujuzi wa pesa zao ama hela zao au masomo yao na madigrii zao na madiploma zao hasikuzuilia waangamizwe na mvua. Msikilizaji unaonisikiliza, hata wewe saa hii mambo uliyo nayo unashikana nayo, mambo naona ni mema sana, raha naona ni nzuri sana, ambaye hauna time ya kwenda kanisani kuabudu Mungu, hauna time ya kwenda kutubu na kusema na kwamba Bwana, ikarau nilijiunga na mambo ya ushetani, niliungana mambo gani? Bwana, nimegairi na sasa nimeamua kukurudia Yesu. Hata kama utakuwa na mambo gani, hata kama utakuwa wewe ndio nani, hata kama utatawala dunia, uelewe moto hautakuacha. Kama vile ile mvua hakuna yote ilibakisha ila Nuhu aliyetenda haki. Mpendwa, ni vyema tuelewe wote, ni vyema tufahamu sisi wote ya kwamba mbinguni tunahitajika, na kwamba Yesu ametuita kama wanabii na mapasta na wainjilisti tuje tukuonye na kwamba uache dhambi, maana Mungu anakuja kulipisha kisasi kwa kila binadamu anayeasi sheria yake. Katika kitabu cha Genesis 3:7, hebu tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 wa 4. Sorry, tusome Genesis hiyo tuone, ujielewe na kwamba msikilizaji, naendelea kukurudia, tunajifunza habari ya baraka za kutii.
Genesis 3 kuanzia ngapi?
7, tuanzie hapo mwanzo mpaka 3. Genesis 7, Genesis chapter 7, on number 1 to 3.
Nitasoma neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo 7. Biblia inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wawili mume na mke. Katika ndege wa angani saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Basi baada ya Nuhu kujenga safina, watu wakimcheka, watu wakiona kwamba hana akili timamu, watu wakiona kwamba ni kama amechanganyikiwa, ajue analofanya. Wanasayansi, wanabiolojia, wana nani walikuwa wanamwambia, angalia, tumefanya research yetu, hatujawahi kuona mvua imenyesha imepita mlima huu. Na hivyo wakaona na kwamba kweli Nuhu amechanganyikiwa, kwa sababu mambo anayoongea ni mambo ambayo hajawahi kusikiwa. Wakaona mambo anayonena ni mambo ambayo haifai. Lakini Biblia inasema katika hiyo Mwanzo 7, Nuhu akaingia safina na akaambiwa jitawalie wanyama wawili wawili, wa kike na wa kiume, ili kuhifadhi mbegu katika dunia, kwa sababu Mungu sasa Ameumba, anaona hakuna kingine kitakachobakia. Na Nuhu na familia yake wakiwa watu 8, ambaye nilikwambia namba 8 ni mwanzo mwema. Bwana apewe sifa. Nikakwambia namba Nuhu na watoto wake waliingia wakiwa namba 8, a new beginning, mwanzo mpya. Wakaingia ile safina kwa sababu wao ndio walikuwa wametii sauti ya Mungu. Wao ndio walikuwa wametii katika mambo yote ambayo Nuhu alikuwa anayahubiri, na tutubu dhambi na tuachane na dhambi zetu na tuje tujenge safina iweze kutuokoa siku ya hatari. Msikilizaji, hata wa leo kuna watu ambaye tunawaambia tubuni dhambi. Unaambia msikilizaji tubu dhambi, dunia inakuja kuangamizwa, leo nazidi kung'ang'ana. Itaangamizwa vipi? Kama ingeangamizwa tungelikuwa tunanyesheshewa mvua, kama inaangamizwa kungelikuwa mambo haya na yale mengine, kwa maana yule mwovu ameweka akili zako mateka, usije ukaelewa kinachoendelea. Na wakati ulipofika Nuhu akaingia safina, mvua ikaanza kunyesha. Wale wanavyo wanasayansi wana nini wote, wajuzi wote wa dunia wakaangamia katika yale maji, kwa sababu hawakutii sheria ya Mungu. Bali Nuhu kwa sababu alitii, akawa wa kuhurumiwa na Mungu na akawa kuokolewa. Mkristo naye nisikiliza, jiulize siku ya leo, kama ni leo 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 ambaye moto utashushwa kutoka juu, kama ni leo leo adhabu itaachiliwa kama ilivyoachiliwa Sodoma na Gomora, je, wewe utaokoka? Njia zako unazoendea, matendo unayofanya, mienendo unayoenenda kwa giza, utaokoka? Hiyo ndiyo swali kubwa linafaa tujiulize, msikilizaji, ya kwamba haya maisha tuliyo nayo siku ya leo ni maisha ambayo inakuja kuisha, ni maisha ambayo imewekewa mwisho. Lakini je, unaposikia injili ikihubiriwa unachukua mambo ya namna gani? Unaona ni ujinga? Unaona ni nini kinachoendelea katika injili ya Kristo Yesu? Au unaona ni njia mwafaka ya kukubadilisha usije ukaangamizwa kama wakati wa Nuhu? Nuhu alipokubali akawa mbarikiwa, na tunaona kwamba Nuhu akibarikiwa na Mungu akawa na kibali cha kuongea na Mungu. Tunaona Nuhu akiambiwa hata sitamaliza dunia tena na maji, kwa sababu nimeona vile kilio kimekuwa dunia. Mkristo mwenzangu, jiulize maswali. Wewe uko wapi leo? Umesimama upande gani? Uko upande wa kuadhibiwa kwa sababu ya kughairi, au kwa upande wa kubarikiwa kwa sababu ya kutii neno lake Bwana? Abrahamu akaambiwa, toka wewe na jamii yako uende nchi ambayo nitakayokuonyesha. Abrahamu akatii, akasema acha nitoke. Akaacha jamii zao, akaacha familia zao, akaenda zake kama sheria ya Mungu ilivyomwagiza. Na alipokubali kwenda zake akatii Mungu, baraka za Mungu zikamfuata nyuma ya Ibrahimu. Akiwa Ibrahimu sio kutafuta natafuta baraka, ni baraka zinamtafuta. Kondoo zake zinazaana, ng'ombe zake zinazaana, kila jambo analotenda linafanikiwa kwa sababu ya kutii sheria ya Bwana. Baraka katika kutii. Msikilizaji, unapokubali kusikia sauti ya Bwana na kubadilika, Na kugeuka na kurudia Bwana hapo hapo, sio wewe tutaomba baraka. Mungu anajua na baraka zinajua. Maana Biblia inasema katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 inasema na kwamba na baraka hizi zitafuatana na wale wote waaminio. Sio tuombe baraka zije, ni kutufuata, zitatufuata baada ya kutenda yote ambaye Mungu anavyotuamuru. Haleluya! Baraka katika kutii. Mungu anatuambia baraka hizi zitafuatana na wote watakaomtii. Hii sio maombi ati nibarikiwe, nibariki na kile Bwana, nibariki na kile Baba. La, tenda sheria yake. Habari ya kubariki, baraka zinakujua, zitakutafuta. Lakini kughairi ni kama uchawi nilikuambia, na dhambi na vinyago au kuabudu sanamu. Unaweza kukosa kutii leo kwa sababu naona na kwamba mimi katika dini ninazofanya au mipango unayofanya kupata hela zako ina uchakawe, ina mambo ya wizi, ina mambo ya uongo uongo, ina mambo ya ushetani ushetani ndani. Lakini uelewe hayo ni kitu inakutia utamu mdomoni, lakini haikusaidii katika maisha. Maana adhabu ya Mungu itakapoachiliwa itakuangamiza. Hiyo utamu ulikuwa nasikia utausahau, uchungu umalizie na uchungu. Kwa nini waze na tamaa na uzuri umalizie na uchungu? Bwana tusaidie sana. Wengi wanajiingiza mpaka kuabudu miungu ili kwamba wapate raha dunia ya sasa, lakini shida ni kwamba wewe unajiangamiza mwenyewe, kwa sababu unakula raha hivi sasa, lakini mwishowe ni kulia na kuomboleza. Heri ungelia leo umalizie na furaha ya milele. Tii Mungu, tenda yote anavyotuagiza na Mungu atakutenda mema. Ndio tumewekewa sheria ya Mungu ili tuifuate, na tukifuata hii sheria tutapata baraka za Mungu. Amen. Ni wewe tu msikilizaji utatenda mema. Ni wewe tu msikilizaji, umepewa sheria uitimize, usiignore, usione kwamba kiburi chako kitakusaidia. Mungu hakuoni na kiburi, ile vile maliko uko nayo ni sisi tunayaona. Mungu anakuona kitu ambaye kimeisha. Acheni tutende sheria ya Mungu. Katika Luka 3 mstari wa 7 na wa 8 anaongea na Yohana. Hebu tusikie hiyo maneno anamwambia Yohana, uone baraka zinapatikana kati ya tu kutii peke yake.
Neno la Mungu katika kitabu cha Luka 5
Luka 3, Luke chapter 3, Luke chapter 3 verse 7 and 8.
Luka 3 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapasayo toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kuinulia Ibrahimu watoto.
Thank you. Angalia msikilizaji, kama vile ninakwambia, Yohana akaja na ujumbe wa toba, na alipoambia watu watubu dhambi, kawaambia enyi uzao wa nyoka. Msikilizaji, hapa ningelitaka uelewe. Angalia Yohana anasema enyi uzao wa nyoka. Ni kwa nini anaita watu uzao wa nyoka? Anawatukana?
Anawaita uzao wa nyoka kwa sababu wamezaliwa katika chini ya dhambi, na hivyo anataka waokoke, watoke katika ile shina waliozaliwa, waje wazaliwe tena kupitia kwa Roho Mtakatifu. Enyi watoto wa nyoka, akawaambia mzae matunda, kwa maana mmekuja ili muokoke. Basi ni sawa, muokoke na mzae matunda inayoambatana na toba, kwa maana mkizaa matunda basi mmekuwa wa Baba yenu aliye mbinguni. Na ni kumaanisha tukiwa watoto wa Baba yetu aliye mbinguni, lolote tunaloomba, mtoto aliye na baba yake akimuomba chochote anapewa. Kwa hivyo na wewe kama utakuzaa matunda mema, na matunda ya mema ni katika kutii Bwana. Hawezi zaa bila kutii. Usikilize sheria yake, anaongea nini, anataka nini. Soma Biblia, elewa mapenzi ya Mungu ni yapi ndani ya maisha yako, uyatende hayo na wewe utabarikiwa, bila kuyaacha mengine, kwa sababu kuna watu wanachukua mstari huu wanaruka ule mwingine kwa sababu yu mwingine wanamkata. Hapana, pita mahali hata inakukata, tenda kama vile inakuagiza, na utakuwa mtoto wa Mungu. Na akasema ya kwamba msidhanie kwamba kwa sababu ya hapo ati mnakuwa watoto wa Mungu. Hapana, sio kwamba mnabatizwa mnakuwa watoto wa Mungu. Mkristo kubatizwa na kuokoka si kwamba imekufanya kuwa mtoto wa Mungu. Lazima utende sheria ya Mungu wako. Na akasema vizuri kwamba akaelezea katika mawe haya Mungu anaweza inulia Ibrahimu watoto ambaye wanamtii, wanatenda sheria ya Mungu kama baba yao Ibrahimu alivyotenda. Ya kwamba alipoambiwa hama, hakuuliza Mungu naenda wapi, naenda kukuta akina nani, nitaenda kujenga wapi, umeniwekea shamba. Lakini alipoambiwa hama, yeye alichukua virago vyake na akaanza mwendo, kwa sababu ya kutii sheria za Mungu.
Amen.
Baraka za kutii ziko katika Kristo Yesu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapomtii Yesu, tunapokubali yale yote yanavyotuagiza, baraka zetu tutazipata.
Amen.
Yeye anataka nini kwetu? Katika kitabu cha Mika anauliza, Bwana anataka nini kwetu ila kutii na moyo unyenyekevu, ili tupokee baraka zake. Mungu anataka mtu mwenye kumtii. Anatafuta leo mtu atakayemtii. Amka dada so and so, amka ndugu fulani fulani, enda mahali fulani, ninakutuma ukaokoe watu wangu. Siwe uende pale ukawe mrafi, uache kujitafutia mashamba makubwa manono manono, kama vile Saul alitumwa akamalize Agagi na ufalme, na alipoambiwa na Mungu nenda ukamalize Waagagi wote waangamize, katika First Samuel 15 akaenda. Baada ya kumaliza vile aliambiwa, alianza kuona vile vimenona, akaonyesha kutotii na kugairi. Nawe unapotuambiwa ni Bwana nenda ukaambie watu waokoke. Hapana enda ukiangalia mifuko yao, hapana enda ukiangalia kama sehemu hiyo kuna kuwa na pesa, hapana enda ukiangalia watu area hiyo wanakuwa namna gani. Enda tii sheria ya Bwana. Mungu anajua vile atakavyofanya. Haleluya. Biblia inasema Ibrahimu alienda akakaa milimani kwa mawe, na kwa yale mawe akaitwa mbarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu wake.
Tutakula mbinguni, kwa sababu vyote Mungu ametuwekea watoto wake. Ametuwekea mbinguni na duniani ametupa. Praise God. Kwa nini usitii sauti ya Bwana? Baraka zake hazina majuto. Sio kwamba akupee leo kesho akwambie leta mama yako, leta ndugu yako, leta rafiki yako. Baraka za Mungu ni baraka, hazina majuto, hazina condition. Sheria ni moja tu, kumtii. Haleluya. Umtii peke yake. Ukimtii ataanza kukuachilia baraka. Bwana apewe sifa. Hata atakubariki mahali unaona, atakubariki hata mahali hauoni, kwa sababu umetii Mungu. Na ndiposa Yohana anawaambia zaeni matunda inayoambatana na toba, matunda ya imani, matunda ya kuonyesha upendo kwa Mungu, matunda ya kuonyesha vile Mungu mko pamoja na yeye mpendo. Na ukifanya hivi, mpenzi msikilizaji, baraka ziko mikononi mwako. Utaanza kubarikiwa, watu wataanza kushangaa, mbona huyu dada anabarikiwa? Ni kazi gani anayefanya? Wanajaribu hiyo kazi, wenyewe hawabarikiwi, kwa sababu hiyo kazi ni ya mbarikiwa. Amen. Wanajaribu biashara wanafanya, hawafanikiwi, kwa sababu hiyo biashara sio yao. Hiyo biashara ni ya yule ambaye anatii Bwana. Wanajaribu kujiuliza, mbona wewe unakuwa hivi na hivi, hawaoni pati anza. Kwa sababu gani? Wewe sheria yako ni kutii Mungu wako, na unapomtii ndio unabarikiwa. Wewe na watoto wako mnakuwa wabarikiwa. Elewa, tangu enzi ya Ibrahimu mpaka leo tunabarikiwa kwa jina la Ibrahimu kwa sababu ya kutii Mungu. Kwa hivyo nasi leo kama tutakubali kutii Mungu, kama tutakubali kukaa katika ufalme wa Mungu na kutenda sheria yake, baraka zake zitadumu kwetu, kwa wajukuu wetu na kwa wajukuu wa wajukuu, wote watakuwa wabarikiwa juu yetu, kwa sababu tulitii neno la Mungu wetu. Tunapoangalia katika uone Nuhu alipotii Mungu, mpaka akina Enoko wametoka kwenye ukoo wa Nuhu, Ametusela, watu walijuana na Mungu vyema. Kwa sababu gani? Babu yao alitii Mungu ambaye ni Nuhu. Tunapotii Mungu, hata nasi tutakuwa wabarikiwa, hata na wajukuu wetu na wajukuu wa wajukuu wetu watakula, wanakula hiyo matunda ambaye tulipanda ya kutii Mungu. Kwa hivyo ni vyema ujiangalieni wapi ambaye umepoteza sheria ya Bwana, ugamane, utubu, ulie mbele za Mungu, urarue moyo wako, umwambie Bwana, niko tayari kukurudia, nimeona ni mimi nimekosa na ndiposa nimekuwa sipati baraka zako. Sio kwamba una laana. Wacha na wanabii wa uongo wakiwaambia una laana. Laana gani? Yesu alikufa kwa laana yako. Tii sheria ya Mungu peke yake, ubarikiwe, watu washangae. Hebu tusome katika John 15. Katika Yohana 15. Yohana 15 mstari wa 6 mpaka wa 8. Tusome. Tuwe kwa baraka hizi haikusiwa kwamba tunazitafuta. Ni Mungu tu anataka tutende sheria yake.
Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Yes, angalia hili neno vile inasema, kama vile Yohana ametuambia pale. Yesu anasema nyinyi msipokaa ndani yangu mtatupwa Linalonyauka katika mti linaangukaga chini, na likianguka chini linarokotwa, linatupwa kwenye jiko au kwenye moto, linateketezwa. Lakini mkikaa ndani yangu na maneno yale mnayoyasikia kwangu muyakae ndani yake, ombeni lolote mnalotaka nanyi mtapewa. Wapendwa wa Bwana, hapa hatuambii tuna laana, hapa hatuambii kuna laana inatakiwa itolewe ni kuhani. No, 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 no. Tunaambiwa habari ya kukaa ndani ya Kristo Yesu na tuombe lolote analotaka na tutapewa. Kabla ufikirie laana, kabla ufikirie kwamba udanganywa ni manabii na laana, jiulize kwanza jambo moja: mimi niko wazi mbele za Mungu? Kama agano ya Mungu inasemaje katika maandiko yake? Nimeyatimiza ama ni kuona ninaona nimelaaniwa na hali sijatimisha sheria ya Mungu wangu?
Amina.
Haleluya!
Amen.
Isome la omba na utapewa. Kaeni ndani yangu na maneno yangu neno langu likae ndani yenu. Sasa muombe lolote mtakalo nanyi mtapewa. Atatukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Ona, Yesu anataka wewe ubarikiwe. Haleluya!
Amen.
Yesu anafurahia ukibarikiwa. Yesu afurahii kwamba unahuzunika. Nimeomba, naombaga, nimetoka fasting, sioni Mungu. Huoni Mungu? Angalia matendo yako, angalia mienendo yako, angalia tabia zako, ndizo zinamaliza wewe. Kikulacho kidani yako, hakiko nje yako. Angalia ni wapi unapoteanwa na Mungu wako, kabla ya kusema imelaaniwa. Umelaaniwa sasa. Kama Yesu aliondoa laana zote msalabani, unadhania kuna nani ya mwingine ataenda msalabani akakufa? Kuhani wako alikwambia ataenda akakufe juu ya laana yako? Hiyo mwambie atakwambia una laana aje akutoe. Yeye ataenda msalabani akafe tena. Yesu alikufa akaangikwa msalabani na akasema yote yameisha.
Amen.
Kitu muhimu cha kuelewa ni kwamba Yesu kwa nini aliangikwa msalabani? Angelilalishwa chini na apigwe na amaliziwe chini. Lakini kwa nini aliwekwa juu ya msalaba? Kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwenye msalaba. Ilikuwa imeandikwa, amelaaniwa aangikwae kwenye msalaba. Amelaaniwa aangikwae kwenye msalaba.
Msalaba.
Kwa hivyo Yesu akaangikwa kwenye msalaba, akatolewa nje ya kijiji kama kitu kina laana, asife ndani ya mji, akaenda kuuawa nje ya kijiji kwa sababu wanaona na laana, ili aondoe na afungue kila yoyote anayestakiwa kuwa na laana.
Amen.
Mkristo, unapoambiwa kwamba una laana, elewa Yesu alifanywa laana kwa ajili yako, na usimrudishe tena msalabani kwa akili za ujuzi wa wanadamu wakijitafutia hela kuhusu wewe. Nawaonya kwa jina la Yesu mnaoniona, mnaonisikiliza kwa media hii, elewa Yesu alikufa kwa ajili yako, akaangikwa msalabani ili wewe usikahesabiwe laana, uwekwe huru kwa jina la Yesu. Na ndipo alisema akiwa pale nje ya kijiji, akasema yote yameisha,
Amen.
kwa sababu mambo mengine yote alikuwa ameyamaliza, lakini laana hakukuwa ameiondoa katika ulimwengu. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo alienda pale kwa msalaba ndio abebe laana zote
Za dunia.
za dunia, na akasema sasa yote imeisha. Mkristo, unaponenda ambiwa ni nabii wako au mwalimu wako akwambia ya kwamba una laana ndio hauolewi, muulize, je, Yesu hakukufa kwa ajili yangu? Amen. Kama hakukufa kwa ajili yako, basi okoka, afe kwa ajili yako, aingie ndani yako. Usije ukadhaniwa ni mtu akakudanganya una laana. Okoka, kubali ukombolewe, Kubali utende yote Bwana anavyotuagiza katika maandiko, upokee baraka za kutii. Amen.
Amen.
Bila condition yoyote ile. Unapokuwa umesema una laana na unapelekwa kutolewa laana, lazima uelewe ya kwamba already umetoka New Testament na umeenda Old Testament. Hivyo umeenda nyuma ya maendeleo tuliyo ndani yake siku ya leo katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana katika Old Testament ndio kuna laana, lakini katika New Testament laana zote ziliondolewa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokutana na Bartimayo katika kitabu cha Luka, hakuuliza Bartimayo, hakuona laana ya Bartimayo. Aliona Bartimayo ni kuona haoni, si laana. Praise God.
Amen.
Alipokutana na Maria Magdalene aliona mapepo akayatoa, hakuona kwamba kuna laana ndio Maria Magdalene hajaolewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mambo mengine lazima uangalie vyema, na unaposomewa Biblia ukiambiwa na kwamba angalia mambo tuliyo ndani yake leo na mambo tuliyokuwa wakati wa enzi ya mwanzo. Mama Msamaria alipokutana na Yesu hakuambiwa na laana ndio anafanyia ukahaba kijiji yote, ya kwamba anatakiwa atolewe laana, lakini Yesu alimwambia tu nipe maji, na hapo hapo injili kaanza, na akafungua mama Msamaria akamwambia nenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Msamaria akaenda kuhubiri injili. Bwana hakuambiwa na laana, ndio kwa familia yao ndio amekuwa kahaba mkubwa katika kile kijiji cha Samaria. Hakuna laana kwa walio katika Kristo Yesu. Amen. Hakuna laana walio katika Kristo Yesu, lakini amelaaniwa yule ambaye amekataa sheria na wokovu wa Kristo Yesu. Hiyo ndio laana kubwa, kwa maana ufalme huu utakapofunuliwa wa Mungu, yeye ataenda jehanamu bila kubisha. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu huyu ana laana ya kutotii andiko la Mungu. Kwa hivyo wapendwa wake Bwana, hebu na tutii sheria ya Mungu na tutende yale yote Mungu anavyotuagiza, na tutaona mambo tuliyokuwa tunaona ni uchawi, mambo tuliyokuwa tunaona ni laana, yote itatuondokea, kwa sababu Biblia inasema hakuna uchawi katika Yakobo. Kwa hivyo hakuna mambo mengine inayotakikana. Ukiwa umeokoka vyema, uchawi hautakuona. Ukiwa umesimama vyema katika maandiko ya Bwana, hakuna jambo lolote litakalokupata ambalo halitokani na Mungu. Lakini yale yote utakuwa unayapokea ni yale tu inatokana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Iya, ukiwa nchi ya Kenya na kuna magonjwa ambayo inatokea nchi zingine huku nje, ambaye wewe uko kama uko Kenya ama uko Tanzania ama uko Uganda ama uko Amerika, na huku kunatokea magonjwa, haitakushika wewe kwa sababu hauko kwenye hiyo nchi. Praise God. Kwa hivyo na wewe kama unakombolewa unakaa katika imani ya Kristo Yesu, kuna mambo utakuwa unayasikia kama hadithi kwa wanadamu. Haleluya. Kwa sababu kwenu haiko. Katika ufalme wenu hakukuwa na hiyo mambo, lakini katika ufalme wa giza inakuwa. Na kwa hivyo utakuwa unasikia kama hadithi tu, kwa sababu wewe kwenu hakuna hayo mambo, hakuna hayo mateso, hakuna hayo matatizo. Praise God. Hakuna hayo mateso, kwa sababu Yesu anawalinda walio wake. Tupe Yesu tunapojishusha na kuona kwamba ni kama mambo tunaomba haifanyiki, ni kuona kwamba tunamshusha Yesu, lakini tumuinue ndani yetu na tuone kwamba anaweza. Msikilizaji, hata kama uko kwa urushi, hata uko wapi, ona Mungu anaweza, na sasa hivi utaamkia hiyo urushi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama uko wapi na unateseka, sasa hivi kuna uweza wewe kutembea na kupata nguvu zako. Kama utakubali, hauna laana, hakuna uchawi uko juu yako, ni sheria ya Mungu uliyoikataa. Uambie Bwana nisamehe na kurudia leo, na wachana kila dhambi, Bwana nifanye kiumbe kipya.
Yesu, mambo yote itakuwa sawa. Na ninapoenda kumalizia, msikilizaji, nataka nikuulize, mahali uko na mahali unanisikiza, hayo mambo umeyafanya hesabu, umeyaonaje katika maisha yako? Unaona ni wapi ambayo umepitia? Unaona mambo gani mazito kwako na magumu? Leo Yesu anataka umrudie, utende sheria yake na utembee na yeye, na utaona mabadiliko makubwa sana ndani ya maisha yako.
Amen.
Utaona haya mambo ambayo hujawahi kutarajia yanaweza tendeka.
Amen.
Tumewahi kuona mambo mpaka tukaona kama tunaota. Kwa hivyo kubali Yesu, rudi kwake Bwana na utaona vile atakavyokutendea. Na kushukuru msikilizaji, kwa sababu najua umesikia injili hii ya kwamba kuna baraka za kutii Bwana. Iwapo tutatenda, iwapo tutazalia Mungu matunda kwa matendo mema, kwa mwenendo mwema, kwa njia njema. Wacha kuangalia kampani ya wale mko nao, vile watakuona, vile watakufikiria, wachana nao. Nuhu alipokuwa anajenga safina, nimekuambia ya kwamba wengi walimcheka, wanasayansi, wanavyuo, wanatheology, wote walimcheka, wakaona kwamba hakuna lolote analoongea. Lakini jambo ni hili, nikwambie msikilizaji, alipomaliza safina, mpaka wale wasomi wa hali ya juu waliokuwa wanaona ni ujinga na upumbavu walirudi kulia Nuhu, tufungulie safina. Wakawaambia, sina lingine, kifunguo sio mimi ninacho. Mkristo, siku ya leo moto utakapoachiliwa kama vile uliachiliwa Sodoma na Gomora, wewe hautakuguza. Wewe Yesu atakutoa. Biblia inasema ya kwamba akamtoa Lutu katikati ya tanuru ile aliyokuwa ameandaa juu ya Sodoma na Gomora, ambaye alimtii Mungu, ambaye Lutu alikuwa mtu ambaye hakugusana na vitendo vya wale wagaidi. Wakiona Nuhu ni mjinga, wakiona Nuhu amechanganyikiwa, mbona hataki raha, mbona hataki kuenjoy, na wengine wana enjoy. Lakini Mkristo wa Bwana, wakati ulipofika, Lutu aliambiwa toka na watoto wake, Sodoma yote ikawaka moto. Hakukuangaliwa tajiri, hakukuangaliwa maskini, hakukuangaliwa nani, wote wakaangamizwa na moto. Leo kubaliana nami, epuka ghadhabu ya Mungu, tii sheria ya Mungu upate baraka. Kama una hamu na mambo haya, naomba uandae moyo wako, na kama umeona kweli kabisa umeghairi njia za Mungu, andaa moyo wako. Vita ulio ndani yake sio kwamba ni vita ya chochote, ni wewe tu, ni moyo wako tu, ni wewe tu na Mungu wako. Maana Mungu anachinja roho anaiona, sisi hatuchinji, hatuioni, lakini Mungu anaiona. Yeye ikiwa unastakiwa kwa tabia yako, yeye ikiwa unastakiwa kwa sababu ya mienendo ya wale mko nao, unaoenenda kwa mienendo isiyofaa, angalia na Mungu atakutendea. Kubaliana nami siku ya leo, tunapoenda kuomba na wewe, ukubali kugeuka na uachane na njia za kugairi, umrudie Mungu na Mungu utapata baraka katika kumtii Mungu. Sema nyuma yangu kama uko na hamu na haya. Bwana Yesu, nihurumie. Nimeona shida zangu ni kwa sababu ya kugairi. Leo Bwana Yesu, natubu mbele zako dhambi niliyotenda, mwenendo niliyoenenda, nikafuata mataifa inayopotea, nikakosa kufuata sauti yako, nikiogopa wanadamu kwamba wataona mimi ni mjinga. Siku ya leo nimeamini, nimeamua kukufuata wewe uliyenifia msalabani ili mimi nipate kuishi. Na ufungua moyo wangu na kukupokea kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu, nitenganishe na uovu wote na tamaa zote na kiu yote ya dunia hii.
Ndani ya maisha yangu. Nitenganishe na uovu wote na tamaa na kiu yote
Yesu, ili nitii sheria yako, baraka
Nyoshe mwili wangu
inifunguanishe na laana zote za yule muovu,
kuanishe na laana zote za
inilipie deni zote za yule muovu.
zote
Yesu mwana wa Mungu, ili tangu siku ya leo
tangu siku ya leo
iniponye, initie nguvu katika jina la Yesu.
nitie nguvu katika jina la Yesu.
Bwana, nasema ni asante kwa kunihurumia na kuniokoa.
Bwana, nasema ni asante kwa kunihurumia na kuniokoa.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, nivalishe vazi la bibi harusi,
Katika jina lako kwa kitabu cha uvalishe vazi la
utakapofunuliwa nifanane na wewe.
utakapofunuliwa nifanane na wewe.
Asante Bwana Yesu kwa kunifia msalabani, ukasema yote imeisha.
Asante Bwana kwa kunifia msalabani, ukasema yote,
Umenifungua kutokana na laana zote,
umenifungua kutokana na laana, umeniweka huru, unaniponya
umeniweka huru, umeniponya na nimepokea baraka
na nimepokea baraka za
za kukutii. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naokolewa, nakombolewa na nimepona magonjwa yote iliyo ndani ya mwili wangu sasa imeondoka, maana Yesu umeingia ndani yangu
kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naokolewa na kuokolewa na nimepona magonjwa yote iliyo ndani ya sasa imeondoka, maana Yesu umeingia ndani yangu
na umetakasa mwili wangu na kunifanya kuwa kiumbe kipya.
na umetakasa mwili wangu na kunifanya kiumbe.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Pokea sifa na katika jina la Yesu na kufunguliwa.
Nafunguliwa, nimewekwa huru na nimeamini.
Nimewekwa na nimeamini.
Amen.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji ambaye ametii neno lako, amekupokea kama Bwana, na achilia nguvu za miujiza ya uponyaji kutoka juu ya nywele za kichwa hadi kwenye kwato za miguu. Kila laana zote zilizokuwa zimenenwa kinyume na afya yake, kinyume na maisha yake, ninabomoa ukuta wote uliokuwa umesimamishwa mbele za maisha yake. Natangaza baraka zako juu ya maisha yake tangu siku ya leo, maana amekubali atakutii wewe. Naombea kazi ya mikono yake, familia yake, watoto wake wakakuwe wakikupenda kama vile amekupenda. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Msikilizaji, ubarikiwe sana na Bwana mahali uko. Amini kwamba Yesu ametenda miujiza ndani ya maisha yako. Usiwe na mashaka tena, kwani ushatendewa. Kama ulikuwa umelala, anza kujing'ung'uta taratibu, maana kuna nguvu za kukuamsha. Kama ulikuwa umeketi chini ya kiti, anza kujisihi kwamba sasa hivi una uwezo wa kuamka, maana imani ni kusikia na kutenda. Kwa hivyo anza kusimama, anza kutembea. Wewe haukukuwa unaweza kutembea, maana Yesu amekutembelea ndani ya mwili wako. Nimeomba siku ya leo ubarikiwe kwa kazi unayofanya, upate kibali katika kila kazi, katika kila biashara ambaye inatokana na Mungu Baba, zote zikabarikiwe na zikafanikiwe. May God bless you. Bye bye. Bye bye.